Mwanaspoti, Mwana Steam TV, makundi ya timu za taifa tayari yameshatoka hatua za kufuzu kwenda AFCON, na timu ya Tanzania tumewekwa kundi moja na ndugu zetu wa Kongo, lakini pia tumewekwa na Guinea. Sasa hapa tunataka kwenda kuangalia ni kwa namna gani tunaweza tukafuzu katika kundi hili na kwenda katika kufuzu kwenda AFCON. Nini ambacho kinaweza kikatokea? Tunaye hapa Muniri Duma anakwenda kutupitisha kupitia kundi hili. Je, Tanzania tuna nafasi kiasi gani ya kuweza kufuzu AFCON? Bwana Muniri Duma, tumeona Tanzania tumewekwa kundi moja na majirani zetu Kongo, na hii si mara ya kwanza kukutana nao katika makundi katika michuano mbalimbali, na pia safari pia tumekutana nao kufuzu kwenda AFCON.
Na AFCON.
Huenda tukaenda nao au sisi tukawa sababu ya wao kutokwenda au wao wakawa sababu ya sisi kutokwenda. Unaonaje kundi hili?
Kundi letu kiuhalisia ni kundi gumu sana, so kundi jepesi hasa kwa timu ambazo tumepangwa nazo. Ni timu ambazo zina wachezaji wengi wazuri na wengi wenye kuifahamu sana. Kwa mfano Kongo ni majirani zetu, lakini ni timu ambayo ina wachezaji wengi wanacheza soka la kulipwa barani Ulaya. Na baadhi ya wachezaji tunafahamu, wanafahamu wachezaji wa Tanzania. Unazungumzia Fiston Kalala Mayele, ni mchezaji ambaye amedumu kwenye misimu almost miwili ndani ya Tanzania. Anafahamu mazingira ya Tanzania, kwa hiyo ni mmoja wa wachezaji ambao tunakwenda kukutana nao kwenye mashindano ya AFCON. Henock Inonga Baka naye amedumu ndani ya Tanzania kwa misimu miwili. Anajua soka la Tanzania lilivyo. Kwa hiyo kwangu mimi timu ambayo kidogo tunaweza tukasema huyu tunaweza tukabato naye ni Ethiopia. Ni moja ya timu ambayo tunasema msuli unafanana na sisi, lakini Ethiopia kwa siku za hivi karibuni si Ethiopia ile ya miaka ya nyuma wakati akina Finidi George wanashiriki mashindano ya Kagame. Ethiopia safari hii ni timu ambayo imejaribu kubadilika. Wachezaji wengi ambao wanacheza ni wachezaji asilimia kubwa waliotoka kwenye academy ambazo Ethiopia waliamua kuwekeza kwenye soka. Ni wachezaji ambao wana kitu wanachoweza kufanya muda wowote. Kwa hiyo nafikiri sisi ili tufuzu kwenda AFCON 2025 tunapaswa tutumie mfumo tu wa kudili na nyumbani. Tucheze kwa umakini kweli kweli mechi zetu za nyumbani ambazo sisi tutakuwa wenyeji. Hii inatukumbusha ambavyo mwaka 2018 19 wakati Simba wanakwenda robo finali wa kwenye kundi wakiwa na Al Ahly, wakiwa na AS Vita na JS Saoura. Simba walipita kwenye mazingira magumu mno, lakini wao kilichowasaidia wao waliweza kufanikiwa kushinda mechi zao zote za nyumbani. Walipoteza goli 5-0 dhidi ya AS Vita, wakapoteza goli 5-0 dhidi ya Al Ahly, wakapoteza goli 2-1 dhidi ya JS Saoura, lakini ushindi waliopata nyumbani uliwasaidia wao kupiga hatua. Kwenye mpira wa Afrika ukifanikiwa kupata alama 9 zote za nyumbani, una asilimia kubwa sana ya kuvuka stage moja kwenda nyingine. Kwa hiyo nafikiri Tanzania tunapaswa kuwekeza sana kwenye mechi ambazo tutacheza nyumbani, lakini pia mechi ya Ethiopia ni watu ambao tunasema hata wakati makundi yanapangwa sisi tulikuwa poti 3, wao walikuwa poti 4. Kwa hiyo nafikiri moja ya timu ambayo sisi tunasema huyu tumwegamie walau atupe alama 6 au kama sio 6 atupe alama 4, lakini si kazi nyepesi kufuzu kwenda kushiriki AFCON kwa sababu ya hizi timu ambazo tumepangwa nazo. Guinea ni Guinea yenyewe ile, so Guinea Bissau wala sio Equatorial Guinea. Ni timu, ni Guinea wale halisia wakina Keita. Ni timu ambayo ina wachezaji wazuri wengi, wachezaji wengi wanacheza Ulaya. Nazungumzia Keita ambaye ndio captain wao. Wamekuwa na performance bora kweli kweli. Kwa hiyo nafikiri Tanzania ili tufuzu haya mashindano kwenda 2025 tukashiriki, tunapaswa tufanye kitu cha ziada hasa sana sana kwenye kufuzu, kwa sababu na kushiriki kwetu mashindano ya 25 kuna tujengea experience zaidi, kwa sababu ukitaka kuangalia msimu wa mwaka 2027 Sisi tunakwenda kuwa wenyeji. Kwa hiyo kama tutafanikiwa kufuzu 2025 kwenda kushiriki mashindano, kuna tuongezea kitu pale ambapo tutakuja kushiriki kama wenyeji 2027 tukizidi kuwa na experience na uzoefu wa haya mashindano. Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri Tanzania kuna haja ya kurudi kuangalia wapi ambapo tunatakiwa kufanya, wachezaji ambao wapo kwenye vikosi inabidi kuongeza vitu. Tumekuwa na wachezaji ambao kila msimu wanabadilika. Tanzania kwa miaka hivi karibuni ndo timu pekee, timu ya taifa ambayo hujui kikosi cha kwanza cha timu ya taifa kitakachoitwa ni kipi. Kwa hiyo hii inatokana na uwekezaji wa soka letu umekuwa hafifu, uwekezaji kwenye soka la vijana umekuwa duni, uendelezaji soka letu kiufupi umekuwa ni si uwekezaji mzuri kwa vijana. Ukitaka kuangalia siku za hivi karibuni wachezaji wamekuwa wakitoka kwa wao kujituma. Kumekuwa kuna timu za vijana nyingi bora ambazo zimekuwa zikipanda kwa siku za hivi karibuni, lakini mwendelezo umekuwa duni sana. Ili kulikuwa kuna timu ya miaka 17 ya kina Kevin John. Timu ilikuwa nzuri, lakini huoni mwendelezo wao. Walikuwepo wakina Nixon Job, walikuwa wachezaji bora kwelikweli, lakini mwendelezo umekuwa hafifu. Kwa hiyo nafikiri kuna haja sasa kuelekea 2027, mimi naamini kama tutarudi kwa vijana ambao tuko nao, wachezaji ambao wanaunda timu za vijana kwa sasa wakapewa mwendelezo, itakuwa ni tiba bora sana kwenye ambao tutakapokuwa wenyeji 2027 wakatusaidia. Lakini kwa kushiriki 2025 tunapaswa tufanye kazi ya ziada, hasa kwa timu ambazo tumepangwa nazo. Tumepangwa na timu ngumu kweli kweli. Hapo timu ambayo tunaweza kusema hii tunaweza tukabaki nayo ni Ethiopia pekee yake. Kwa hiyo nafikiri kuna haja ya timu ya taifa na Watanzania kwa ujumla kushirikiana, kuungana hasa kwenye kuisaidia timu yetu ya taifa. Timu yetu ya taifa kuna muda imekuwa kama wakiwa. Watanzania tumekuwa tunatoka sana kwenda kwenye mechi za Simba na Yanga, lakini linapokuja swala la timu ya taifa tumekuwa wazito kwenda kushiriki. Kwa hiyo nafikiri kuna haja na sisi Watanzania kurudi kuiunga mkono timu yetu ya taifa. Nafikiri ushirikiano wetu na umoja wetu ndani ya timu ya taifa, naamini kuna kitu ambacho wachezaji wanaweza kaongeza morali ya kufanya kitu kizuri zaidi.
Yes, hivi ndivyo Munilduma anavyohanikiza kwa kusema kuwa inabidi umoja, mshikamano uweze kudumishwa zaidi kuhakikisha Taifa Stars inafuzu kwenda AFCON kwa msimu wa 2025. Tutumie kauli mbiu yetu ile ile, kwa Mkapa atoki mtu. Hapo tukikusanya alama zetu 9 basi tunaweza tukafuzu. Lakini pia why not, tunaweza tukamng'ang'ania mtu hapa tukapata alama 3, kwao tukaenda kupata 3 au tukapata alama 1. Naamini kwa soka letu tukiwa na alama 10 basi kufuzu ni inakuwa ni njia nyeupe kabisa kabisa.
Yaani kwa soka la Afrika asilimia kubwa, ukifanikiwa kushinda mechi zako zote tatu za nyumbani na kuongezea kitu kikubwa sana hasa kwenye makundi. Kwa hiyo kwangu mimi Tanzania kama nchi, kama shirikisho la soka TFF wanapaswa hasa kuchanga karata mechi za nyumbani. Unapokwenda ugenini kuna mengi yanaweza yakatokea, kuna mapokezi yanaweza kawa si bora. Tumekuwa tukiishi kwenye engo hiyo kwamba mapokezi si mazuri, viwanja si mazuri, mazingira, hali ya hewa, hivyo tumekuwa tukiishi miaka hadi miaka. Kwa hiyo na soka la Afrika si ajabu. Msimu uliopita tu tumeshuhudia Berkane wakipata ushindi wa mezani kwa baada ya kuzuiwa airport kwenda kushiriki mashindano ya kombe la shirikisho, hatua nzuri kabisa. Kwa hiyo nafikiri kwa soka la Afrika hayo matukio huwa yanatokea mara kwa mara, lakini kwangu mimi nafikiri kuna haja kucheza karata zetu kwa vizuri, kwa umakini kweli kweli. Anapokuja Kongo tuhakikishe tunamwadhabisha ndani ya Benjamin Mkapa, anapokuja GUNEA tuhakikishe tunamwadhabisha kweli kweli ndani ya uwanja wa Mkapa, anapokuja Ethiopia vile vile tuhakikishe tunampa kipigo takatifu. Hii itatujengea moja kwa moja kuwa kwenye mazingira bora. Ukishashinda mechi zako tatu za nyumbani unakuwa na nguvu sana, kwa sababu sio wote mnaoweza kushinda nyumbani na sio wote mnaoweza kushinda ugenini, na wala sio wote mnaweza kupata sare ugenini. Kwa hiyo unaweza ukashinda mechi zako za nyumbani zote tatu, kuna wenzio hao wawili wakatoa sare mechi zao za nyumbani na wakapoteza mechi zao zote za ugenini. Kwa hiyo kuna hicho kitu ambacho kinaweza kukubeba. Kwa hiyo nafikiri kwangu mimi timu ya taifa kuna haja ya kufanya umakini kweli kweli kwenye mechi za nyumbani.
Watanzania turudishe nguvu na hali kwa wachezaji wetu ambao kwa miaka mingi tumepoteza. Sasa hivi timu ya taifa ikiwa inacheza uwanja mzima almost unaweza kukuta mashabiki hawazidi hata 10,000, lakini Simba na Yanga unakuta full house. Kwa nafikiri walau 50%, 60% ile ambayo tunaitoa kwa Simba na Yanga tuipeleke kwa timu yetu ya taifa.
Yes, hivi ndivyo Munilduma anavyotualika Watanzania kuweza kuisapoti timu ya taifa kuweza kufuzu AFCON 2025. Mwanzo mwisho ulikuwa nami Steven Mapunda ndani ya Steam TV. Kama utakuwa bado haujasubscribe channel hii, unaweza kufanya hivyo kwa kubonyeza neno subscribe, itakuja alama ya kengele, bonyeza, litakuja neno all, bonyeza. Kwa kufanya hivyo utakuwa tayari ushakuwa mmoja wetu na kuweza kuhabarika kwa habari kemkem za kimichezo ndani ya Steam TV. Hadi wakati mwingine, bye bye.